Ninaongea kwa niaba ya International Evangelism Church na kwa niaba ya marafiki zangu wa Finland, Pastor Hanu Apaluoma pamoja na Mama Lea Apaluoma, hasa kwa sababu ya hiki kisima cha maji. Kisima cha maji tumekichimba huku baada ya kuona uhitaji mkubwa wa maji katikati ya ndugu zangu wa Masai, jinsi ambavyo kina mama wanapata tabu ya kufuatilia maji na wakati mwingine wakose. Kwa hiyo unakuta mwanamke wa Kimasai anatembea siku nzima anaua kwa sababu ya kufuatilia tu maji. Ndipo nikaongea na wale marafiki zangu wa Finland, wakakubali kuchangia kisima cha maji ambacho kimegharimu milioni 25. Lakini pia nikaongea na askofu mkuu wa International Evangelism Church, Askofu Daktari Eliudi Isanja. Yeye ametusaidia kitu kikubwa sana kwa sababu ya kupata hii panel solar ambayo badala ya kutumia generator, badala ya kukwama kwa sababu eneo hili umeme hakuna, Askofu Dr. Isanja alipotoa hii panel ya sola imesaidia sana, kwa sababu sasa Wamasai wanapata maji bila gharama yoyote. Jua likiwa linawaka, Wamasai wanapata maji. Lakini lengo letu kubwa katika eneo hili ni kujenga kituo cha kumsaidia mtoto wa kike wa Kimasai. Haina maana kwamba ambaye sio wa Kimasai hatasaidiwa, lakini tunalenga kuwasaidia watoto wa kike wa Kimasai kupata elimu ya ushonaji na elimu zingine ambazo zinaweza zikawafanya na wao wakawa kwenye viwango kama vya watoto wa kike katika maeneo mengine. Na Mungu ametusaidia kwamba kituo chetu cha All for His Glory tumeanza sasa kama miaka 10. Tunao wasichana karibu 4 wako chuo kikuu, tunao wengine wako kwenye colleges na tunao wengine ambao wako sekondari ambao wanalelewa na kituo chetu. Kwa hiyo hilo ndilo lengo, lakini kubwa sana ni hizo shukrani zetu pia kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi ambavyo wanarahisisha mambo mengine yasiyo magumu. Kwa mfano, wametusaidia usajili wa All for His Glory. Saa hizi tunafanya kazi bila kuwa na wasiwasi kwa sababu ni kituo kilichosajiliwa. Ndio maana leo mkuu wetu wa wilaya ya Simanjiro amekuja hapa, tumeshiriki pamoja yale ya kule hospitalini na haya pia ya hapa. Ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Masai ni tuepukane na zile mila zetu za kuona kwamba mtoto wa kike yeye si wa kupelekwa shule, mtoto wa kike yeye si wa kusaidiwa. Saa imefika jamii ya Kimasai tuone kwamba mtoto wa kike ni wa kumuinua, kwa sababu maeneo mengi tunapokwenda hospitali tunatibiwa na watoto wa kike, tunapokwenda polisi tunahudumiwa na watoto wa kike, tunapokwenda shuleni watoto wetu wanahudumiwa na watoto wa kike. Sasa ningewaasa jamii yetu ya Kimasai, saa imefika na sisi wa Masai tuwapeleke watoto wetu wa kike shule ili waweze kuingia katika nafasi mbalimbali zinazotolewa na serikali, zinazotolewa na taasisi za aina mbalimbali. Lakini katika mradi huu wa maji ningelipenda kuambia nia ya All for His Glory, nia ya International Evangelism Church, nia ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ni kuwasaidia. Sasa watunze mradi huu kama mradi ambao ni wa kwao.
Ni kuombeni kwamba cherehani iwepo, lakini tuangalie na kitu kingine cha ziada, aidha cha kilimo ama mifugo.
Samaki,
Hasa mifugo inaweza ikawepo ya kunenepesha kama tunavyonenepesha mbuzi, ambao na hawa mabinti basi wakawa na hivyo, ili hata kama fundi mtu ajaja kushona nguo, lakini kuna kile kitu cha kila siku cha kuishi. Mfano hapa, mfano mzuri umetuonyesha, umetuwekea chakula kwa maana ya ndizi. Binadamu kila siku ni lazima ale. Naweza nisishone nguo, lakini kula binadamu lazima ale. Lakini mtusaidie, tuna changamoto nyingine kubwa katika wilaya ya Simanjiro ya lishe. Vijana hao mtakaowaleta mkiwafundisha hata namna mboga za majani zinahitaji eneo dogo tu. Katika wilaya ya Simanjiro mpaka kule Okesmet makao makuu ya wilaya, upatikanaji wa mboga za majani ni jambo ambalo kwa kweli ni fursa, kwa sababu ni kuna ukame, tunaagiza. Wanaolima pale ni watu wachache. Leo nikimuuliza rafiki yangu hapa amekula lini mara ya mwisho mboga ya majani, hawezi kuniambia. Sasa huyu mti mkavu hauchimbwi dawa. Vyakula vingi tunavyokula ni vyakula ambavyo madawa yamekuwepo. Kwa ile lishe ambayo wazee wetu walikula wakati huo ya vile vyakula vya asili wanavyopata sio sawa na sasa. Sasa tukitumia fursa ya upatikanaji wa maji, mboga zile watu wakaziweka hapa zikawepo, hivyo vikundi, hiyo ni soko la uhakika. Hilo ni soko la uhakika kwa sababu mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo naamini tukifanya hivyo na lishe zitaenda, serikali wazazi wanatoa vyakula mashuleni.
Kwa hiyo tukiwa na hii na hao wakawa na hivi, itakuwa ni fursa nzuri sana kwa ajili ya kupeleka na hizo mboga na baadhi ya matunda haya kwenye hizo shule zetu. Kwa hiyo ukiangalia kilichofanyika kinaleta athari chanya kubwa zaidi kuliko hivi sisi tunavyoiona. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwapongeza na Mwenyezi Mungu aendelee kuwagusa ili muweze kutuimarishia na kutusambazia zaidi mambo mazuri ya namna hii.